Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki maarufu wa Simba Sport Club, shabiki ambaye amekuwa anazungumzwa kwenye midomo ya wana Simba wengi sana. Pia ni mchungaji wa Simba ambaye anaiombea Simba inafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Mchungaji kwema?
Mungu ni mwema sana.
Mungu anasaidia.
Sana.
Mambo yanaenda.
Tunamshukuru Mungu.
Mchungaji, tuanze hapa kwenye kauli ambayo jana imezua gumzo kidogo ya tajiri. Alikuwa anafanya mahojiano na mwandishi nguri wa masuala ya habari, na kwenye swali ambalo aliulizwa ni juu ya ubingwa wa Young Africans, akasema kuwa kamwambie mama Yanga ni bingwa. Kwa ile kauli kamwambie mama Yanga ni bingwa, tumekuwa tuna maswali, watu wana connect baadhi ya doti ili na ili, amedhamini baadhi ya virabu ila amesema Yanga. Why Yanga? Au ndio kile ambacho mcho mnalilia hivi virabu ambavyo vipo ni kama slope vinamrahisishia Yanga kuchukua ubingwa
Karibu siku zote unajua hawezi kuongea yule, sio muongeaji. Kwa siku zote akiulizwa mambo ya Yanga anakuambia tu Yanga bingwa. Siku zote ndo anavyozungumza, lakini uhalisia yeye mwenyewe anaujua. Lakini kwa ujumla kwamba bingwa mwaka huu ni Simba Sports Club. Ndio bingwa wa NBC mwaka huu.
kwa mwaka huu.
Na mimi sisemi kwa kubahatisha, mimi nasema kwa kuona. Yeye anasema kwa kubahatisha, ila mimi nasema kwa kuona. Simba ni bingwa mwaka huu. Na ubingwa wa Simba mwaka huu dalili zishaonyesha. Vile viporo ambavyo wao walitegemea kwamba Simba atadondosha point, anavyomalizia bado kiporo kimoja. Kwa hiyo kwa ujumla Simba ndio bingwa na mechi zilizobaki ndio rahisi zaidi. Haya, mbaya zaidi ni kwamba Yanga wanasema hawataleta timu. Ndio inatudhihirishia kwamba Simba anaenda kuchukua ubingwa.
Simba ni bingwa.
Yeah, kwa sababu wao tayari washasema na washamaliza kwamba wao wamebakisha mechi tatu tu.
Kauli yake haikutii mashaka mchungaji.
Basi. Haitii mashaka kwa sababu yeye siku zote yeye akiulizwa anasema Yanga bingwa, ndio hana kitu kingine. Kwa hiyo hiyo haiwezi kunitia mashaka. Mimi naangalia takwimu, naangalia na mechi ambazo zimebaki. Kwa mechi ambazo zimebaki lazima umpe nafasi Simba kwamba ndio bingwa. Mfano, wao washasema kwamba Simba hachezi. Yanga hatacheza kwenye dabi. Kama hatacheza sema amrahisishia Simba. Labda ilete timu.
Kwa hapo hapo kama bosi anasema kuwa Yanga bingwa ni lazima acheze mchezo, na wanachama wa Young Africans wanasema ule mchezo achezi. Kwa kauli ya bosi inaonyesha dabi ipo mchungaji.
Kwa kauli ya bosi yeye aliposema kwamba si Yanga ni bingwa, maana yake Simba watapeleka timu.
Watakuja.
Lazima watakuja. Ili kusema kwamba ile wanatudanganya, ili sisi tubweteke, tujue kwamba watapeleka timu afu then siku ya siku unaona timu inaingia. Kwa hiyo Yanga mimi ninavyojua timu itaenda uwanjani. Kwa sababu sasa hivi hawana kichaka cha kujificha.
Vichaka vyetu mmevikata.
Hamna, ni lazima apeleke timu. Na bodi ya ligi wamesimama kwenye msimamo ule ule, ni lazima timu wapeleke. Ina maana kwamba usipopeleka timu, alafu bodi ya ligi wakatuletea maneno na sisi tunaenda kasi tena.
Na nyinyi mnaenda?
Kasi kulalamika kwa sababu tarehe imepangwa ya mechi na mechi ikiahirishwa tu mechi na sisi tutakubali. Kwa hiyo tarehe 15 hiyo waliosema ndio hiyo hiyo ambayo sisi tutakubali kwenda kuingia uwanjani.
Kwa hiyo wakiailisha tu wasipokuja, msipopewa alama tatu.
Bodi ya ligi wakisema wanaahirisha tu na sisi tunaenda kasi kama kawaida.
Mchungaji.
Na kwetu itakuwa iko clear, maana tayari wao wametangaza siku ya mechi na sisi lazima tupeleke timu. Zaidi hapo na sisi hatutakubali. Juni 15 siku ya mechi na sisi tutapeleka timu uwanjani, tuwasubirie. Wakija, wasipokuja sisi tupewe point. Yeah.
Wasipokuja wapewe pointi.
Wasipokuja Simba apewe point. Wakija ndio hivyo mkabe Mpanzu.
Wamkabe Mpanzu kwanza.
Na ndio wanaomuogopa tu, hawana mtu mwingine.
Wanamuogopa Mpanzu?
Peke yake.
Alipita Miquissone.
Na mimi nilishangaa, hakuna Mpanzu habari nyingine, unajua Mpanzu ni sasa na wachezaji wanne wa Yanga.
Mpanzu?
Sasa na wachezaji wanne wa Yanga.
Nani na nani pale?
Wao unao wajua pale. Yaani sasa na wasione kwa kiberenge kama kile jinsi anavyo alafu kutana na wastafu wale wakina wachezaji wa Yanga afu unategemea kitu gani? Hali itazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo na wao wameona ili waweze kuescape, wao wanataka wachukue ubingwa. Yaani wanataka Simba achukue ubingwa ili wasikutane naye.
Wachukue ubingwa
Ili wasikutane naye. Na watafanikiwa.
kutokutana na Simba.
Ili Simba achukue ubingwa. Yaani wao wanataka hivi, wasifungwe na Simba na Simba akichukua ubingwa wasikutane naye.
Ndio anachokitaka.
Kwa hiyo ndio wanachokitaka Yanga. Umeona bwana? Kwa sababu wao walitegemea kwamba tutanosha pointi ili wao watangaze watakuja kucheza mechi. Bahati mbaya wamekuta viporo vyote Simba kavila vyote.
Alafu hii style ya kuhifadhi vipolo sasa hivi imehifadhia freezer gani? Havichachi vipolo vyote vya Simba.
Kuna kichwa chacha na kesho tunaenda kumalizia na KMC. Tukimalizia na KMC basi itakuwa kazi imeishia hapo.
Shughuli imeisha.
Yeah. Kwa hiyo Simba ni mabingwa wa kombe la NBC. Hapo watu kwamba ni mabingwa kama wanaona kama mimi naota, sio naota. Kama nilikwambia Simba atacheza finali, finali amecheza kucheza.
Hii hapa finali.
Sasa kwa hatua iliyobaki ya kucheza kombe la shirikisho si hatua moja tu.
Hatua moja.
Na tunajaribu kuongea na uongozi kwa shauri kwamba tarehe 26 iwe siku ya mapumziko.
Tarehe 26.
Iwe siku ya mapumziko.
Kwa nini hiyo siku ya mapumziko tarehe 26 mchungaji?
Baada ya Simba kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Na Juni 15 tutaenda na kombe uwanjani siku ya dabi.
Mchungaji kweli, kwa mnataka mpigiwe makofi?
Yanga anaumia na mengi. Yaani Yanga anafikiriaje? Nyie mjajua kwamba hiyo Juni afadhali sete timu kabisa. Maana yake nao Yanga wana akili, nao wametega kwamba hivi afadhali hiyo tarehe Juni 15 wasema na msimamo huu, na endapo Simba atachukua ubingwa kombe la shirikisho, maana yake ni kwamba atakuja na kombe uwanjani siku hiyo.
Atapigiwa makofi na Yanga.
Hata sipopiga, yani kitendo cha kuja na kombe tu tayari ni kuwadhalilisha Yanga.
Si heshima mtapata.
Sasa unaona unaoneje? Afadhali tukatae na tusicheze hiyo mechi.
Tusicheze mechi.
Sasa watu wanajua kwamba Yanga ana escape hiyo derby, nani kucheza hiyo derby kwa sababu ya mambo mengine. Anaogopa kwamba siku hiyo Simba na wao watakuja na kombe lao la shirikisho hiyo Juni 15 uwanjani.
Mchungaji, Yanga wasipotokea kwenye mchezo unaamini ataweza kupata alama 15 according to ukubwa wa Yanga?
Kitakachofanyika, Yanga yuko razi. Nisikize nikwambie. Kitakachofanyika watapindisha sheria mnavyojua. Nisikize maneno yangu. Yanga atakata point hizi basi.
Tatu. Kwa nini wapindishe?
Hiyo kodi baki nayo. Wewe hiyo kodi baki nayo. Yanga atapewa point hizi basi ili Simba awe bingwa.
Atakata point 3.
Lakini Yanga hayuko tayari kuipeleka timu tarehe 15 ikiwa Simba ni bingwa kombe la shirikisho, hayuko tayari, ile ni fedheha. Sasa wewe niambie, mko mle ndani uwanjani. Simba wananyanyua kombe lao la.
La shirikisho.
Wewe finali itakuwaje?
Takuwa
Hapo bodi ya ligi nao wamepanga tarehe ambayo ya kuumiza Yanga. Kwamba baada ya Simba kucheza finali, alafu ndo tuje tukutane.
na kupumzika kidogo.
Kwa sababu kesho yake tarehe 26 tutapumzika. Yote ninayosema itakuwa hivyo hivyo kama nilivyokuambia. Tarehe 26 itakuwa ni siku ya mapumziko, na mimi na imani serikali itaamua kufanya hivyo kwa sababu ndani ya miaka 60 hakuna kombe ambalo limekuja la kombe la shirikisho Tanzania. Kwa hiyo serikali kama serikali watasema kwa shangwe hizi na kwa siku hii iwe siku ya mapumziko.
Mchungaji, kuna mjadala umezuka, kuna watu wanamfananisha Ahoua na Pacome Zouzoua. Hawa watu wawili wanawafananisha sana, na baadhi ya wachambuzi washamtabilia Ahoua kuwa MVP wa msimu huu 2024 2025. Pengine kwenye huu mdahalo wanavyomfananisha Pacome na Ahoua, wana naji soka letu au ni sawa?
Lakini wewe uone huyo Pacome timu yake kaisaidia nini? Kwa sababu timu uisaidie alafu ifikie malengo, alafu ndio useme mchezaji ni mzuri. Mchezaji atakuwaje mzuri wakati timu haijawahi kuisaidia timu yake?
Salipeleka robo finali
Tunasema mwaka huu Simba kaifikisha fainali wakina Ahoua. Katika kikosi bora mwaka huu ni kikosi cha Simba. Ndio kikosi cha dhahabu ndani ya miaka 32. Ndio kikosi ambacho kimecheza fainali ya kombe la shirikisho ndani ya miaka 32. Ndio basi hii ndio timu bora kuwahi kutokea ndani ya miaka 32. Wamepita sijui wakina Okwi, wamepita sijui wakina Chama. Ina maana kwamba walikuwa na wachezaji wa kawaida. Huyu mchezaji ni mtu ambaye anaonekana kwamba Ahoua ni mchezaji ambaye amekulia kwenye academy kule Cote d'Ivoire.
kama Azizi pia.
Ya, ana skills zile za mpira. Kwa hiyo unamtaka kama umtaki, kwenye nafasi anakupa kitu. Sio unaelewa mpaka hivyo. Kwa hiyo mpaka hata washabiki wanachanganyikiwa. Ahoua mbona tumuelewe, lakini mbona mwisho siku anatufavor? Ndio kitu ambacho hata makocha wengi hata wachambuzi kinawasumbua. Ni mchezaji ambaye amekulia kwenye academy. Ni mtu ambaye hana mambo mengi, lakini akiamua kukupa kitu anakupa kitu na timu anaivusha. Na bahati mbaya au bahati nzuri amevusha kile kipindi kigumu sana Simba. Kile kipindi kigumu Simba kaivusha. Kwa hiyo wana Simba mwaka huu wana mchezaji ambaye ni Lulu, ambaye ni Jean Charles Ahoua. Na akatufanyia mengi na mechi za kimataifa akatusaidia sana. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mwaka huu mchezaji ambaye anaonekana mlulu ndani ya Simba Sports Club ni pamoja na Jean Charles Ahoua.
Mchungaji, tuseme safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club sasa hivi imekuwa ina makali kiasi hichi kulazimisha kwenye mechi 19 kulazimisha penati 15.
Maana yake ni hivi, hapajawahi kuwa na forward kali kama hii ya Simba.
Hii akina Mutale, akina Ateba.
Yeah. Hii ya kina Mukwala hapajawahi. Sasa wewe ukitaka kunipa takwimu zako, unipe takwimu hiyo forward kali ilifikisha wapi timu? Walipita kina Mugalu, walipita kina Morrison. Umeona bana? Walipita wakina nani Boko, wakina Kagere. Lakini je, timu waliivusha kuipeleka wapi?
Hakuivusha.
Hakuivusha. Maana yake kwamba katika kipindi ambacho Simba amepata timu kali yenye forward kali na timu bora ni mwaka huu
Ambao timu inacheza finali.
inacheza fainali kombe la shirikisho, na mpaka mida yote ndio mitamboni Simba na medali mpya yani. Sio kama wenzetu ambao yuko kabatini. Mpaka tuenda nani sasa hivi Simba ana medali mpya mpaka mida hii yuko nayo mpaka sasa hivi.
Yuko nayo medali.
Kinachosubiriwa ni kombe tu. Na engineer hana jinsi, lazima aje atufishe.
Engineer
Hana jinsi, lazima atufishe medali.
si mwenyekiti wa virabu lazima atakuwepo.
Ya, lazima awepo. Kwa hiyo mwaka huu tutashuhudia mambo mengi sana. Kwa Simba kufanya vizuri tutashuhudia mambo mengi sana. Na mimi nitaendelea kuiombea Simba na maombi yangu ni yale yale, kwamba Simba akishachukua kombe la shirikisho na mimi naachana na mambo ya mpira.
Simba akishachukua
Kombe la shirikisho mimi naagana na mambo ya mpira.
hauoni kama kuna dosari mchungaji?
Inawezekana hizi interview ndo za mwisho mwisho.
Baada ya hapo mimi sitazungumzia mpira tena, narudi katika mambo ya dini. Kwa sababu kazi iliyotumwa nitakuwa nifanye nishamaliza.
Watakuja tena wewe baada ya kutoka. Wale ambao walikuwa wanasema visa bina.
Yaani bado hujanielewa. Mimi malengo yangu ni kwamba Simba achukue kombe la shirikisho. Ndio maana katika mambo yangu, mazungumzo yangu yote nalizungumzia sana kombe la shirikisho. Na mimi nililetwa safari kwa ajili ya kombe la shirikisho. Kwamba mchungaji, nenda kaiombee Simba ichukue kombe la shirikisho. Ikishamaliza achana mambo ya mpira.
Na unaachana nayo.
Utanikuta mimi nahubiri tu kwa sasa hivi. Mambo ya soka itakuwa ndio.
Safari ya Morocco mchungaji imekaa kaaje mpaka sasa hivi?
Safari ya Morocco, mama katoa ndege. Mama katoa ndege ili watu waende Morocco. Na Simba wametoa utaratibu wa kujiandikisha. Unaenda kujiandikisha, unatoa sio dola 100, alafu and then dola 1000 and then uweze kwenda. Kwa sababu kule kuna hoteli, siku na nini. Kwa hiyo wametoa utaratibu huo. Kwa hiyo waliojaribu kutoa hizo hela wanaenda. Umeona maana? Mimi siwezi kwenda kwa sababu mimi kazi leo, jukumu nilopewa ni kubwa mno. Mimi siwezi kwenda huko, mimi nabaki hapa hapa. Mashambulizi yanatumwa hapa kama makombora yanafika huko huko. Huko huko bila hata kwenda.
Yanafika Morocco. Wale wanapiga dua wale.
Sio kama siwezi kwenda. Watu kwanza waelewe. Sio kama siwezi kwenda. Mimi kazi yangu niliyopewa mpaka nihakikishe nikiwa hapa hapa. Ndio maana safari sijasafiri kokote. Yeah.
Huko umetulia tu.
Mimi niko hapo, mashambulizi yanaanzia hapa hapa afu ndio yanaenda huko. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi Simba hii unayoiona ambayo inaondoka na itaondoka kesho kutwa, nitaiombea Jumanne kabla wakiondoka Jumanne. Nitaombea safari yao, nitaombea wachezaji, nitaombea na viongozi wafike salama ili tuweze kupata ushindi. Maana cha muhimu na cha maana ni Simba kuchukua kombe.
Ndio cha muhimu.
Ndio, yani ndio la maana hilo, hamna kitu kingine. Mambo sio ya ligi, sio ya nini, hatushachukua sana. Hajatusaidia lolote. La muhimu na la maana kuchukua kombe la shirikisho ili mimi nipumzike.
Ateba anapatwa na nini sasa hivi mchungaji?
Ateba ni bonge la striker. Lile goli alilofunga siku ile umeliona? Na magoli ya Ulaya, haya magoli ya Ulaya yale.
Jiwa hii.
Sasa kuna watu kuna vitu wameviweka kichwani kwamba ukiingia tu mtu awe anafunga tu. Sasa hiyo sio striker huyo. Striker wa design ile ndio ile. Na kujua kwamba Ateba ni striker bora na Mukwala striker bora. Hao mnaosema walikuwa bora walifikisha Simba finali.
Hajaifikisha.
Hawa kina Kagere, hao sio kina Okwi, wakina walifikisha Simba finali. Maana yake hii ndio kizazi bora, ndio kizazi cha dhahabu ndani ya miaka 32. Nyinyi wao bado hujanielewa.
Nimekuelewa.
Kucheza finali katika makombe mawili, kila bingwa na shirikisho, kucheza finali tu si kazi nyepesi.
Kazi.
Maana kizazi hiki ndio bora kuliko kizazi ambacho kimepita ndani ya Simba ndani ya miaka 32. Ukiacha kile cha kina George Masato. Umeona maana? Kwa cha kina Mohamed. Hiki ndio kizazi bora ambacho kitaimbwa sana, ambacho kimecheza na dalili za kuchukua ubingwa zinaonekana.
Kinacho hichi kikosi.
Yaani maana kwamba Simba mabingwa kombe la shirikisho. Mimi ndo nasema au nisikilize mimi. Mimi nilikwambia kuanzia makundi. Simba atacheza makundi. Si mnakumbuka kipindi kile?
Nakumbuka ndio.
Watu wakanibeza, huyu mchungaji sio, nikamwambia mchungaji, nyie hamuoni mimi naona. Nikamwambia Simba atacheza robo. Wakasema ndio kawaida yake alivyoingia robo. Wakaapa na miungu yote Simba ichezi nusu. Simba akaenda nusu. Ikawa nguvu zinaanza kuishia. Sasa hivi wanasema haitacheza finali. Simba imecheza finali.
Iko finali.
Simba akichukua ubingwa watasema kombe lenyewe baya. Yaani wao hawatakosa sababu.
Kasoro haziishi kwa mnyama Simba.
Ya, haziwezi kuisha. Kwa hiyo ni mwaka wa Simba Sports Club. Mwaka huu ni mwaka ambao tunaenda kumheshimisha Mama Samia Suluhu Hassan. Wizara ya Michezo na Utamaduni ikiwa chini ya Kabudi na msaidizi wake Mwana FA na Katibu Mkuu Msigwa, tunaenda kuwaheshimisha Simba Sports Club. Tunaheshimisha kama nchi. Hatuheshimishi kama mtu. Tunaheshimisha nchi.
Kama nchi mnawabeba na wao.
Yaani tunawabeba na wao wote, wakina Yanga, wakina Tabora United, wakina Azam, wote tunawabeba. Kwa hiyo safari swala hili limeshakuwa la kitaifa zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nimefurahi tukio la Simba kufika fainali, maana ndoto zangu na maombi Mungu ameyasikia. Tumebakisha hatua moja tu ambayo wiki nzima kuanzia Jumatatu mimi nitafunga mpaka siku ya nini?
Ya finali.
Ya fainali. Kwa hiyo unaona sasa hivi nazidi kukonda, nazidi kuisha kwa sababu ya Simba. Na hii Simba hii ndio nasemeje? Tukio hili Simba chukua ubingwa na mimi nipumzike. Kazi niliyotumwa nitakuwa nimefanyaje? Nimeimaliza. Mambo ya soka itakuwa ni bye bye.
Mutale kama wamemlegezea hivi walikomfunga.
Ni kwamba hivi muda unavyozidi kwenda mtu anazidi kufunguka. Si umeelewa mpaka hivyo? Vifungo alivyokuwa amefungwa ilikuwa ni vizito mno. Muda unavyozidi kwenda anazidi kufunguka. Ina maana kwamba tukimpa nafasi mara kesho atafanya mambo mazuri zaidi. Lakini ukikurupuka kwamba umwache utakuwa umejichanganya. Unaweza kumwacha akaenda sehemu zingine na akang'aa zaidi.
Akang'aa.
Kwa hiyo kwa ujumla tunashukuru Mungu kwa yote ambayo Simba amefanya. Simba amecheza, anacheza, yuko nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Yuko finali.
Yuko finali kombe la shirikisho barani Afrika. Yuko finali kombe la CRDB.
Yuko nusu finali.
Hata hiyo NBC unasema Simba kama yuko naye nusu. Kwa sababu hatua zilizobaki ni mechi kama 6-7. Simba chukua ubingwa kombe la NBC. Kwa hiyo vyote hakuna sehemu Simba ambako amefeli.
Kote Simba kafaulu.
Kote kafaulu. Kwa sababu gani? Maombi na dua.
Mashehe walikuwa wanakuja uwanjani, wanaiombea timu, wanaipigia dua. Sisi tunaenda tunaiombea Simba. Kwa hiyo Simba sasa hivi imezungukwa na watu wacha Mungu. Haijazungukwa na mambo ya kishirikina.
Kwa hiyo wale wazee wanataka kusema,
Watu wale mambo ya kishirikina tumewachia wenzetu huko wahangaike nayo.
wale wazee mchungaji anataka kusema ambao walimtoa meneja, wale ni wacha Mungu.
Mimi silikuwepo siku ile na mimi uwanjani. Ni wazee ambao siku ile nao wanaambatana na timu. Timu haiwezi kukosa wazee. Timu lazima iwe na wazee na vijana na watoto. National akitembea kwenye msafara wake anatembea na watu 60. Mpaka na mbwa. Mpaka na mbwa anatembea nao. Yeah. Kwa hiyo Simba nao sio kule. Kwa sasa hivi Simba wanatembea na wachungaji, wanatembea na mashehe, yani watu wote wanatembea kwenye timu. Yaani vitu vyote vinavyohitajika vitafanyika. Na hiyo tarehe 25 nimeongea na manager. Mimi nitakaa juu ya paa kule juu ndani ya dakika 90. Nimewaomba na jamaa wa fire wasema watanipandisha, nitakaa kule kwa ajili ya tukio maalum la kuombea Simba. Muda wote nitakuwa namwaga maombi nikiwa juu.
Siku ya finali.
Siku ya finali nikiwa juu. Nitakuwa naomba maombi nikiwa juu ili Simba abebe ubingwa. Na mwaka huu ubingwa tunabeba. Yeah.
Mmejipanga mchungaji.
Tumejipanga, kila section imefanya kazi yake. Upande wa maombi, upande wa dua, upande wa nini, kila mtu wamejipanga kwa ajili ya Simba hii.
Ila safari hii combination hii inaitwaje? Mashehe, wazee, wachungaji. Inaitwaje combination kitaalamu?
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Inaitwa
Ubaya ubwela. Unajua wazee watu wanavyoambiwa ubaya ubwela kwa hajaelewa. Huu ndio ubaya ubwela ambao umebeba kila kitu. Yeah.
Okay, shukrani.
Mungu awabariki sana.